Naomba nijaribu kumconnect hapa Roland Ebole kutoka Amnesty. Roland, karibu sana.
Asante sana Maria.
Ya, nadhani unasikia hizi ripoti kutoka Tanzania, kutoka grassroots na on the ground, ambacho kinaendelea, na pia tumeona kwamba leo Amnesty International imetoa tamko ambalo limetaka kwamba kama kuna ushahidi basi kesho ushahidi huo upelekwe, au kama ni vipi, kama hakuna ushahidi basi mwenyekiti wa Chadema aachiwe huru. Labda unaweza ukatoa ufafanuzi kidogo kwamba Amnesty International ina taarifa gani kuhusu Tanzania na labda inashiriki vipi katika kutetea haki za binadamu ikiwa ni pamoja na haki za watu ambao wameamua kuandamana kwa amani kesho.
Asante sana Maria. Kwanza kabisa nisema kwamba mkusanyiko ya amani haihitaji idhini ya mapema na serikali, kwamba inahitaji tu wananchi ama wale ambao wanataka kuandamana kufahamisha serikali kwamba wanataka kuandamana, na sheria zozote ama mtu yeyote ambaye anataka kutoa sheria inazohailisha halalisha watu wanaosema wanataka kuandamana kwa amani zinapaswa kufutwa kwenye vitabu vya sheria. Na hivi basi nitasema kwamba wananchi wana hiyo haki ya kutoa malalamiko na matarajio ya mabadiliko, na pia kama vile ambavyo nataka kesho kwenda mahakamani kukusanyika, kuuliza mabadiliko kupitia maandamano ya amani, na hii ni kiini katika jamii yoyote ya kidemokrasia.
Ndiyo.
Nikiachana na hayo ni kwamba tunasema leo kwamba Freeman Mbowe anatuhumiwa kwa mashtaka ama kwa tuhuma zilizokuwa zinamkabili mwaka uliopita takriban zaidi ya mwaka, kwa sababu nimeangalia zile statement of offense zinasema kwamba tuhuma hizo ama ukiukaji wa sheria ilifanyika kati ya mwezi wa Mei na Agosti mwaka wa 2020, na haiko wazi kwa nini serikali imesubiri muda huu wote
Ndiyo. Tena ameruhusiwa hata kusafiri.
na kumkamata.
Ndiyo.
Aliruhusiwa kusafiri, amesafiri Kenya, amesafiri kwingineko, siwezi nikajua wapi na wapi, lakini imesubiri muda huu wote na kumkamata tu mwezi uliopita,
Ndiyo.
wakati alikuwa anataka kufanya kikao cha kudai katiba mpya. Hivyo tunasema kwamba kama Amnesty International ni kwamba serikali inapaswa itoe ushahidi wa kuthibitisha mashtaka hayo ama imwachilie kiongozi wa upinzani huru.
Ndiyo.
Na pia tumezungumza pia kuhusu mambo mengine kama vile wakati huu ambapo tunatoa taarifa hii, jeshi la polisi pia limewakamata wafuasi kadhaa wa Chadema na mwanasheria mmoja.
Ndiyo.
Nimesikia pia ripoti leo kuna wanawake wengine wa kikundi cha Chadema pia wameweza kushikiliwa, na hii inaonekana kwamba ni maendelezo ya ukandamizaji dhidi ya upinzani wa kisiasa, jambo ambalo tunataka kusema kwamba halifai kabisa. Mwanzoni tulikuwa tunafikiria kwamba serikali ilikuwa inafuatilia mtazamo kuhusiana na COVID-19 na kujaribu kulainisha ama kufanya watu waweze kufuata taratibu ambazo zimeweka ili kupambana na kirusi hiki, lakini tunapata kuona kwamba kwa njia ambazo inaweza kufanya inaweza kuwakamata hawa wanaharakati ama wanasiasa ni kwamba mamlaka za Tanzania hazijahakikisha kwamba katazo za kudhibiti janga la afya linatekelezwa vizuri, na tunaona kwamba kama vile tuliona mwanzo, serikali inatumia COVID-19 kama silaha, na pia msipozungumzia jambo hili la COVID-19 litaendelea kutumika kwa sababu tumeona nchi nyingi sana ambazo zimeweza kufuatilia sheria mbaya, zimeweza kutumia gonjwa hili kama sababu ya kulenga na kunyanyasa si vyama vya upinzani peke yake, bali wananchi kwa jumla.
Ndiyo. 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 Mm. Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunaangazia mambo mengi katika ripoti yetu ambayo tumetoa leo, lakini sana sana tunasema kwamba waachilia Freeman Mbowe, waachilia wanasiasa ambao mmekamata, waachilia kina mama ambao mmekamata, kama sababu za kuwakamata hazina msingi.
Mhm. Ndio. Ndio. Mm.
Asante sana Maria.
Asante. Na labda tu kama ziada kwamba inaonekana kesho inaweza ikawa very busy day. Mmejiandaa vipi kwenye hili?
Kwanza kabisa ni kuwa na watu ambao wanatupa ripoti kwenye ground kwamba mambo yote ya ukiukaji wa haki ikiweza kutendeka tutaweza kupata ripoti na kuweza pia kujaribu kuandika kupitia utafiti ambao tutakuwa tumepata, kuandika ripoti nyingine ambayo itaendelea kushinikiza haki iweze kutendeka kwa wale wote waliokamatwa.
Ndio. Ndio. Mhm.
Pili pia jambo lingine ambalo tunafanya pia ni kuangalia mambo ambayo yanaendelea na nilikuwa nimemsikiza Bi Catherine Ruge kidogo akielezea mambo ya kukamatwa ama wanawake pia kupitia masaibu ambayo wanapitia na uvunjifu ambao tumeweza kuona.
Mhm. Ndio.
Pia tutakuwa tukiangalia mambo haya ili tuweze kutoa ripoti nzito kuhusu uvunjifu ambao unaendelea sana sana kwa kina mama amekuwa kizimbani, amekuwa gerezani tokea wiki iliyopita takriban siku 8 ama inaelekea siku 9 kesho ikifika.
Ndio. Ndio.
Weza
Ni very serious. Mm.
kuona daktari, hajaweza kumuona wakili wake. Kwa hivyo hii tunaita detention incommunicado, kwa amezuiliwa mahali ambapo hawezi kuwasiliana na jamii, wakili na watu wengine.
Mhm. Mm.
Pia kuna ripoti ambazo pia tunaambiwa kwamba yaweza kuwa ameripoti tocha.
Ndio.
Hiyo ni maneno ambayo inafaa ichunguzwe, ifuatiliwe,
Ndio.
ambapo serikali inawajibika. Wananchi wanafaa wawe na msimamo ambapo wanauliza maswali na wanataka serikali iwajibike, jibu maswala kama vile wale mliowakamata mwawakamatia sababu gani, wako wapi, tunataka kuona waprodisiwe kwenye koti na waweze kushtakiwa kwa mashtaka ambayo yanafuatiliana na sheria na mashtaka ambayo pia tunasema ni kwa utaratibu wa haki za kibinadamu vya kanda vya kimataifa na nchi.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hivyo mambo ambayo tutakuwa tunafuatilia kesho, ambapo pia tutakuwa tunafuatilia kwa kuona kesi hii ya Freeman Mbowe ambayo na wenzake watatu, tusahau kwamba kuna wengine watatu ambao wamekuwa gerezani kutoka mwaka jana.
Ndio, ndio. Yeah.
Tuangalie kesi hizi zinaendelea kivipi.
Ni kweli.
Asante.
Nashukuru sana. Naomba nijaribu kumconnect hapa Roland Ebole kutoka Amnesty. Roland, karibu sana.
Asante sana Maria.
Ya, nadhani unasikia hizi ripoti kutoka Tanzania, kutoka grassroots na on the ground, ambacho kinaendelea, na pia tumeona kwamba leo Amnesty International imetoa tamko ambalo limetaka kwamba kama kuna ushahidi basi kesho ushahidi huo upelekwe, au kama ni vipi, kama hakuna ushahidi basi mwenyekiti wa Chadema aachiwe huru. Labda unaweza ukatoa ufafanuzi kidogo kwamba Amnesty International ina taarifa gani kuhusu Tanzania na labda